Siku moja baada ya ITV kurusha malalamiko ya mjane Amina Mazoea ya kudhalilishwa na Bwana Shiraz wa kampuni ya Subcon Tanzania Limited, jeshi la polisi limechukua hatua kali dhidi ya Bwana Shiraz pamoja na afande wa kituo cha polisi Chang'ombe jijini Dar es Salaam maarufu kwa jina la Meja Doto kwa kosa la kufuta ujumbe mfupi wa maandishi aliotumiwa mjane huyo na Bwana Shirazi, akimtaka akutane naye usiku ili kumsaidia kupata kiinua mgongo cha marehemu mume wake. Mwandishi wetu Sam Mahela anayo taarifa zaidi.
Kutokana na mjane huyo kunyimwa haki yake katika kituo cha polisi Chang'ombe alipofunguliwa kesi iliyokuwa ikimlalamikia Bwana Shirazi Suleiman wa kampuni ya Subcom Tanzania Limited ya kujaribu kubaka, ITV ilifika kwa mara nyingine kituoni hapo kumtafuta Meja Doto aliyeshirikiana na tajiri huyo kumnyang'anya mjane huyo simu na kufuta ujumbe mfupi alizotumiwa ikimtaka kukutana na Bwana Shirazi kuanzia saa 4 usiku kwa sharti la akiwa peke yake, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Temeke David Misime ameelezea hatua za awali alizochukua.
Baada ya kupata taarifa hiyo kupitia chombo cha habari, nilielekeza mara moja jalada la uchunguzi lifunguliwe. Doto tunaye, tunaendelea kumhoji, hata sasa hivi anaendelea kuhojiwa. Tumemtafuta yule Mhindi Bwana Shirazi Suleiman, naye anahojiwa, na tunaendelea na uchunguzi kuweza kubaini mazingira ya swala zima lilivyofika polisi, kwa sababu nimejaribu kuangalia kwenye vitabu vyetu nikakuta hilo swala lilifikishwa tarehe 5 mwezi wa 5 ndio lilifunguliwa kwenye vitabu vyetu. Nimeona pia kuna barua imeandikwa Tigo kuwaomba watupe msaada.
Kuhusu hatima ya kesi iliyofunguliwa dhidi ya Bwana Shirazi Suleiman, Kamanda Misime amesema
Kama ninavyokuonyesha hapa sasa hivi, ile jalada lake alilofungua ninalo hapa, yaani liko ofisini kwangu nikiwa na RCO. Watu wanasema litakuwa under key and lock, kuhakikisha kwamba yale malalamiko aliyotolewa alitoa humu yanafanyiwa kazi. Lakini mbali ya hapo, nimefungua jalada lingine la uchunguzi kuchunguza, na ndio maana nakwambia Doto sasa hivi anahojiwa na huyu Bwana Shirazi Suleimani anahojiwa, wako chini pale wanahojiwa na maskari ili tuweze kupata ukweli ulivyo. Bwana alisimame, watarajie kwamba lazima hatua itachukuliwa kulingana na ushahidi utakaopatikana.
Mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu Dr. Ellen Kijo Bisimba ameonyesha kusikitishwa na kitendo cha Bwana Shirazi wa kampuni ya Subcom Tanzania Limited kumlazimisha mjane huyo kukutana naye usiku, ambapo amesema jeshi la polisi linatakiwa kulivalia njuga kesi hii kwa kusimamia ukweli ili kutetea haki za wanyonge.
Mimi nasikitika sana, nimesikiliza jana kwenye kipindi kwamba kuna hata askari aliyejaribu kushirikiana na huyu kufuta meseji. Huyo ni askari kweli wa nchi yetu hii tunaojaribu kufikiri kwamba maaskari, na wameshaweka mpaka madawati ya jinsia huko kwenye vituo vya polisi. Sasa madawati ya jinsia kazi yake ni nini kama huyo mwana askari atachukua tena jukumu la kumsaidia yule mhalifu ili kumpotezea huyu mama haki? Hili ni jambo ambalo ni ya kukemea na kuchukuliwa hatua kubwa. Naamini kabisa uongozi wa polisi utafanya hivyo mara moja.
Kutokana na matatizo aliyokuwa akipitia Bi Amina Mazoea, alifika katika ofisi ya dawati dhidi ya ukatili jinsia na watoto ili aweze kusaidiwa, lakini kwa kushangaza, kwa mujibu wa maneno ya kinywa chake, amesema mambo yalibadilika na baadhi ya wafanyakazi wa ofisi kwa kushirikiana na Bwana Shirazi walifuta ujumbe mfupi wa maandishi katika simu yake ili pengine kukwepa ushahidi, jambo ambalo sasa hivi limezua mzozo. Kutoka ofisi hii ya dawati dhidi ya ukatili jinsia wanawake na watoto Chang'ombe jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.